Leo nimekuja na kitu kizuri sana ambacho nataka niongee na nyie, na kwa bahati nzuri niko na mme wangu, yeah, make nashiriki na muhusu kidogo yeye. Sasa guys, kama mnavyoona, mimi napenda niongee kitu kisimple sana kwamba wadada, wanawake, wasichana tunaweza, we can do anything in this world. Like unavyoniona mimi hapa ni msichana mdogo tu, sijafikisha hata miaka 30, lakini ni mpambanaji, ninapambana kama mnavyoona huko natengeneza content na nini, ndio maisha yanavyoenda. Lakini kitu kikubwa ambacho nataka niseme leo kwamba wanawake tunaweza, how wanawake tunaweza in a way. Mimi kuna changamoto kidogo ilitokea tangu mwaka jana katikati, mume wangu mishe zake siwezi nikasema ni zipi zilikataa kidogo. Mambo yake hayakwenda vizuri. In short, kuna mishe alikuwa anazifanya au kazi alisimamishwa. Kwa mimi kama mwanamke nimesimama kindakindaki pamoja na familia kuhudumia tangu mwezi mwaka huo mwaka jana katikati mpaka leo ninapambana na hivyo. Kama unavyoona hapa sasa hivi tu kwenye gari tumetoka kwenye trip baby.
Nini? Unapambana na nini?
Tumetoka kwenye trip, tumetoka kidogo maeneo ya Tanga. Nibidi nimpeleke mume wangu akarelax kwa sababu waga na tatizo fulani hivi. Kwanza tatizo la kutokusikia sikio moja. Kwa hiyo nilikuwa nimemtoa aende akapumzike kidogo, apate a refresh kwa sababu tunajua nyumbani watoto na nilikuwa nimempeleka akarefresh kidogo. Yani hivyo. Look at what I'm doing. Look at what I'm doing. I'm doing this as a woman. Yani mwanamke ninayopambana, natoa wapi hela? Ni hivi kupambana, nafanya furniture, nafanya hizi content ya. Yani nimesimama, lakini apart from everything kilichotokea katikati yetu, kumbuka hii ni ndoa, ndoa ni muunganiko. Unasema kwenye shida na raha, pale inapotokea shida you have to stand for your man as I did and I'm still doing. I don't know when ata come back and
Back wapi?
Sijui when ata come back, lakini as a woman nimesimama, naendelea kupambana. Ukiangalia pia kwao ni mtoto wa pekee, mama yake anamwangalia, baba yake anamwangalia. Kwa hiyo mimi inabidi nisimame kumfanya mind yake au akili yake iwe imesimama, iko straight na mpambania. Kumbuka ni ndoa, kuna shida, kuna raha. Kuna kipindi ambacho kweli he was alikuwa amesimama anapambana kwa ajili ya familia, lakini sasa hivi kumbuka tuna watoto wawili na ameshindwa. Sasa hivi inabidi mimi nifanye nisimame. Hata ukiangalia ile gari lenyewe ni mimi nilinunua, lakini namwachia mume wangu, yeye ndo anayeendesha, yeye kwa baba. Hakuna hata mtu mmoja anayejua kama hili gari nani, hakuna anayejua kama hili gari ni langu. Lakini yani always tasema everything my man, my man. Hata nikitoka, tukisema tumetoka kidate hapa, tumetoka sehemu tumepumzika, ni mume wangu mimi nampa hela analipa, nobody knows. Kwa hiyo wanawake ndio tunaweza, learn from me. Mimi ni mwanamke ambaye nimesimama, nimepambana, lakini apart from that simdhalilishi mume wangu, namsikiliza, namsaidia kwa sababu najua kesho na kesho kutwa atasimama, atarudi. Hata kama ni mimi nimesimama for so long nikitekea nalipa ada za watoto, nafanyeje any everything, na kwa kiwanja nimetafuta nimekalipia mwenyewe, mume wangu amekaa hana uwezo wa kufanya lolote. Kwa hiyo guys, nachosema kwamba wanawake we can do this, we can stand, we can do everything by ourselves.